Baba mwenye nguvu, mfalme wa utukufu, unayeishi milele. Asante kwa sababu wewe ni mwema sana. Asante kwa ajili ya nguvu zako, uweza wako na uaminifu wako katikati yetu kwa siku ya saba ya semina. Jitukuze mwenyewe Yesu, jidhihirishe mwenyewe e Bwana Yesu. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu jina lako liko hai. Asante kwa sababu neno lako liko hai, tena lina nguvu. Tunapolitumia, tunapolisoma, linatupa maarifa ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Tunapoingia kuomba tukiwa mwilini, tunakuona ukijibu, tunakuona ukitenda. Pokea utukufu na heshima kwa kila mmoja ambaye amefunguliwa na kuwekwa huru katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Baba wa rehema, ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ina somo linalosema maombi ya vita kwa habari ya kuangalia aina mbalimbali za malango. Na tuna malango ya aina mbili: malango ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo ambayo ametupa, tunayo katika ulimwengu wa roho na tunayo pia katika ulimwengu wa kimwili. Malango aina ya pili ya malango, malango mbalimbali ya shetani yaliyonayo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na tulianza kwa kushughulikia aina mbalimbali za malango ya shetani katika ulimwengu wa roho yanayofanya vita na maisha yako na maeneo mbalimbali. Maana nyepesi ya malango, malango ni eneo au mahali linalotumika kwa kuingia na kutoka. Malango ni eneo au mahali panapotumika kwa kuingia na kutoka. Kuingia na kutoka. Wanaweza wakaingia watu, wakaingia wanyama, wakaingia wadudu, wakaingia ndege, vikaingia vitu. Kwa hiyo mlango unapitisha watu na vitu mbalimbali, na wanyama na wadudu na ndege wa aina mbalimbali. Tunapozungumza malango katika ulimwengu wa roho wa shetani, shetani na watenda kazi wake hawawezi kufanya kazi mahali popote mpaka wapate mlango unaowawezesha, milango inayowawezesha kuingia na kutoka mahali. Yaani lazima shetani apate mlango wa kuingia na mlango wa kutokea kwenye eneo fulani. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Na tumeona ya kwamba malango yanasikia, malango yanasemeshwa. Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 10, malango husemeshwa. Nikiwa na kuandalia huo mstari, kumbuka pia mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Zaburi ya 24. Fungua Biblia yako, Zaburi ya 24 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Zaburi 24 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Yeye akiingia, Kwenye hayo malango mbali mbali ya kishetani katika ulimwengu wa roho, apambane, apambane mpaka yule aliyeko kule ndani atoke ndani ya ule mlango. Kwa hiyo omba mpaka anatoka. Amen. Sitaki kurudia sana huko, maana nilikwisha kukupa mistari ya kutosha. Lakini pia malangoni pana vita. Kinachotangulia kwenye mlango au kilichowekwa mlangoni ndicho kinachopambana mtu kuingia au aliyeko ndani kushindwa kutoka. Unapopambana na adui, ongeza sana ufahamu wako wa rohoni. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya, kukawa na vita kwenye malango. Hayajasemwa ni aina gani ya malango, ila miungu ilipopata nafasi kuwekwa kwenye malango, pakawa na vita, pakawa na vita za aina mbali mbali kwa mtu yule ambaye shetani ameamua kupambana naye, ameamua kupigana vita naye katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya. Isaya sura ile ya 60, Isaya sura ya 60 mstari wa 18. Isaya sura ile ya 60 na mstari wa 18. Biblia inasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwako mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Malango yako sifa. Sifa yoyote ya mtu ni mlango. Kuna sifa nzuri na kuna sifa mbaya. Unapomwombea mtu, unaandika mambo yake mazuri aliyo nayo, hizo ni sifa zake, na kila sifa utakayompa ni mlango. Jambo lolote baya la mtu huyo unayemwombea, ukiliandika lolote baya, na lenyewe ni mlango. Ukisema namwombea kaka yangu, kaka ni mlango. Ana mambo yake mazuri, lakini kuna mambo yake mabaya. Labda ana lugha chafu, ni mzinzi, hapendi kanisani. Kuna mambo mengi utamkuta nayo, bila kusahau kutaja magonjwa, ili Yesu atakapoingia kwenye huo mlango, haleluya, haleluya, apambane kuondoa kila sifa mbaya aliyo nayo, pamoja na ugonjwa mahali ulipo, pamoja na ugonjwa mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Mama mmoja tulimwombea miaka ya nyuma kidogo, wakati tunamuingiza Yesu ofisini, ile ofisi ilikuwa na vitu vingi havijakaa sawa. Yule dada alipambana, yule mama alipambana, alimwambia Yesu, wewe ukiingia ndio hodari wa vita. Akamkabidhi kule ndani, chumba kwa chumba, kiti kwa kiti, eneo kwa eneo. Kuna mambo alikuwa anayaona kabisa, haya hayataki. Akawa anamwambia Bwana Yesu, toa hili, toa na hili, toa na hili, toa na hili, toa na huyu. Naongea na watu hapa, na huyu, na huyu, na huyu. Yaani alimwambia Yesu vitu vingi sana vitoke mle ndani ya ile ofisi. Tulipomaliza maombi, tulipotoka kwenye semina usiku, akaota ndoto. Akaota ndoto, giza linatoka kwa spidi kule ofisini, linatoka nje. Kwa kumbe tusisahau kumwambia Yesu aondoe na giza na kila roho zinazotesa eneo lolote unaloliombea. Ukimwambia Yesu aingie shambani, mwambie Baba, kwa kweli nikipanda mazao yanaoza, kwa nini navuna mahindi na mapengo mapengo? Mwambie kila kitu. Haleluya, haleluya. Yaani kama kuna wachawi, toa na wachawi. Kuna waganga, toa na waganga. Usisahau, maana akiingia yeye kama hodari wa vita, msemeshi sana. Alafu kuna kuinua vichwa na kuna kusema inuka. Inueni vichwa, na kuna mahali panasema inukeni. Usisahau hizo lugha. Amen, amen, amen. Baada ya muda yule dada akasema, wakapita wakaguzi, wakakagua ile ofisi.
Wale watu ambao walimkabidhi Yesu watoke mle ndani waling'olewa wote, uovu ulibaki wazi, kila kitu kikabaki wazi, wakawekewa mambo mazuri, wakaletewa bosi mzuri anayetambua watu kwa heshima zao, kwa nafasi zao. Nimeongea na mtu hapa kabisa. Hakikisha unamwambia, hakikisha unamwambia. Kama yule kijana nikupa mfano jana, alimwambia babake akaingia kwenye malango ya kahaba ambako baba ametekwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kabisa ukamkabidhi Mungu kazi ya kufanya. Si unajua Yesu alipoingiaga hekaluni aliamua kupindua pindua, lakini pia alishika fimbo akaa afa akawaambia, kwa nini nyumba ya babangu mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi? Sasa kumbuka Yesu ana sifa nyingi. Yaani ukiwa unashughulika atoe ugonjwa, hapo hapo mwambie mponye na kuutoa huu. Kama amelazwa hospitalini, unaanza na toba, unafungua mlango wa ile hospitali. Sisi ndio wenye funguo zote, sisi ndio wenye funguo zote. Anaingia kwenye ile ward akamfanyia operation yeye. Ana uwezo wa kutoa vilivyooza akaweka vipya. Ana uwezo wa kufufua. Alisema yaliyoshindikana kwa wanadamu, yaliyoshindikana kwenye vikao, ya akili zetu zimefika mwisho, yeye anaweza. Unafungua milango ya mtaa wako, unamwambia Baba, sasa hapa fanya msako, nyumba kwa nyumba. Amen. Aliye mchawi, aliye mganga, aliye mshirikina, usiseme tu atolewe, atandikwe na kutolewa. Lakini ni yeye mwenyewe alisema usimwache mwanamke mchawi aishi, hata akiwa wa kiume asiishi. Lao ni hili, ni msako. Mbona Yesu ampi huo msako? Na kupanulia namna unavyoweza kwenda kuomba. Amen. Sifa yoyote ya mji ni mlango. Sifa yoyote ya mtu ni mlango. Kuna sifa nzuri, kuna sifa mbaya. Na kule kwenye sifa mbaya usisahau kwa kutaja magonjwa. Kama ni mbea, mwambie Baba, toa umbea. Kama ni mgomvi, toa ugomvi. Ni mlopokaji, toa ulopokaji. Yaani usiache kutaja madhambi yaliyo nayo. Ndio maana lazima utulie. Amen. Msimpe Yesu kazi nusu nusu, mpeni kazi nyingi. Na ili uweze kuomba vizuri, nilikwambia andika. Alafu omba, unasoma, Bwana Yesu ingia hapa. Kama unamuingiza kwenye ukoo, unausema ukoo upi? Fungua ule mlango, mwambie sasa Baba ingia. Fungua lile kabila, Bwana Yesu ingia. Amen. Yaani apite kote kote, huko kwenye nyumba zao, huko wanakoishi, huko wanakokaa. Anayetusumbua mwambie Baba, huyu anatusumbua, huyu ni hivi, huyu ni mshirikina, huyu ni mganga. Kuna nini hatutaki? Hatutaki ibada za mila, hatutaki matambiko, hatutaki waendelee kuchinja, hatutaki. Yani nenda unamwambia. Haleluya waombaji, haleluya tena. Sifa yote ya mtu ni mlango. Baadhi ya malango ambayo Mungu amekupa uweze kusema nayo, uweze kuzungumza nayo, lakini kufanya maombi ya vita. Mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Nimewapa ninyi funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote mtakalolifungua ninyi hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Lolote utakalolifunga wewe hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Amen, amen, amen. Mlango wa kwanza, kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 4. Ayubu 5 na mstari wa 4. Niombe mtu ashike mic anisaidie kusoma. Hapa tutauona mlango unaitwa wokovu. Ayubu 5 mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 5 mstari wa 4 neno linasema, watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya.
Watoto wako wako mbali na wokovu, wamesongwa langoni. Vita yao iko hapa. Kuna wakati Yesu aliingia nyumbani kwa Zakayo, kitabu cha Luka 19 mstari wa 9. Luka 19 mstari wa 9.
Bwana Yesu asifiwe. Luka 19 mstari wa 9 unasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amen. Wokovu umefika. Ukisoma Biblia ya kisasa inaongea habari ya wokovu umeingia nyumbani. Kuna watu huwa hawataki habari za wokovu. Kama mlango unaweza ukafunguliwa, unaufungua huu mlango, unamchomoa kule aliko, sema amen. Unamuingiza ndani ya mlango unaitwa wokovu. Ukishamuingiza kwenye huo mlango, mfungie humo ndani. Na kwa sababu ni Yesu ndiye anahusika na ule mlango, hana namna asitafute wokovu. Ataoteshwa kwenye ndoto, atashurutishwa kila mahali, atatafuta wokovu. Malango huwekwa, muwekee huu mlango, fungua, muweke huko ndani. Yaani naitafuta lugha ya kufungua mlango unaitwa wokovu, muweke na Yesu huko ndani. Afu mpe Yesu kazi, mhubiri injili mpaka aokoke. Na Yesu ana njia nyingi. Kuna watu hawaokoki kabisa, anapinga kila siku, yuko mbali, hayumo ndani ya ule mlango. Angekuwa ndani ya ule mlango asingepinga, asingepinga. Yuko busy na vitu vingine tu. Anaweza kukaa kwenye TV muda mrefu, mchomoe kwenye hivyo vitu anavyoviangalia, muondolee tamthilia. Ukimweka ndani ya wokovu, mtamkie kuokoka huko ndani. Na kwa sababu yumo na Yesu, hakuna namna asiache kuokolewa, maana ni tabia ya Yesu kuokoa, kutafuta kilichopotea. Haleluya, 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 haleluya tena. Huo ni mlango. Mlango wa pili na kukumbusha, tumbo. Tumbo ni mlango. Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 10 pameongelewa habari ya tumbo la mama. Lakini kila mtu tofauti na mama, wa baba na vijana pia na wao wana matumbo, na wao wana matumbo. Kumbuka kila mtu ana tumbo zaidi ya moja. Kwa wamama nafikiri tuna matatu au manne. Tuna tumbo la uzazi, tuna tumbo la chakula, tuna utumbo mpana, tuna utumbo mwembamba. Mama na manne, ana milango minne. Biblia inazungumza habari ya matumbo yao zaidi. Kwa mama yamo manne. Narudia, la chakula, tumbo la uzazi, utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kwa wababa yanapungua, yanakuwa matatu. Hana la uzazi, ila ana utumbo mpana, ana utumbo mwembamba, ana tumbo la chakula. Unapofungua huu mlango unamwambia Yesu aingie, eleza matatizo yote yaliyoko kule ndani, yatolewe kule ndani, atoe. Kuna nini kwenye utumbo mpana? Kuna shida gani kwenye utumbo mwembamba? Anapata shida gani kwenye tumbo la uzazi? Mwambie Yesu kila kitu. Ni mauti, ni magonjwa, ni kansa. Naongea na mtu hapa, mkabidhi Yesu kazi, hodari wa vita, mfalme wa utukufu, hajawahi kushindwa na jambo lolote, lolote hajawahi kushindwa nalo, ila ni wewe tu uiongeze imani yako. Panua wigo wako wa kuomba. Kama ni tasa, atoke na utasa. Amen.
Na kila tatizo utakalokuwa unamwambia, kumbuka lina roho yake ya kishetani katika ulimwengu wa roho. Roho ya kansa, roho ya utasa. Kuna wengine wanashindwa kupata choo, kuna wengine wana mavidonda ya tumbo, gesi isiyoisha, kuna vifungo, kuna laana, kuna mateso, kuna uovu, kuna dhambi. Walijifunza uovu tangu tumboni mwa mama, uzinzi, uasherati, mauti. Taja vitu vingi. Yani unapomwombea mtu mwambie Yesu, yani ingia vizuri. Naongea na waombaji hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni milango, ni milango. Mlango mwingine, Ayubu sura ya 41 mstari wa 14. Uso ni mlango, uso ni mlango. Ayubu 41:14, nisomee.
Ayubu 41 mstari wa 14 unasema, ni nani awezaye kuifungua milango ya uso wake? Meno yake yatisha kando kando yake.
Amen. Milango ya uso. Uso ni mlango. Ndio maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Uso ni mlango. Ninachotafuta kwenye uso wake hapa mbele, unaona nini? Utaona sura, utakutana na macho, utakutana na pua, utakutana na mdomo pamoja na masikio. Hii ni sura ya mtu, bila kusahau kichwa. Amen. Hii nayo ni milango. Kama kuna mtu anaumwa au kuna jambo lolote linasumbua huku maeneo ya uso, mwambie Yesu. Kuna watu wanaumwa macho, kuna watu wanaumwa pua, kuna watu wana mashida ya meno, shida ya ulimi, shida ya fizi, masikio. Kuna kwenye kichwa kuna mambo mengi sana. Uso, uso. Na ukishamaliza ujizoeze pia kumkabidhi Yesu. Atumie uso ule, atumie ile sura kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Mapepo yaliyotangulia kwenye sura za watoto ili kuwafanya wawe na mambo hayo, pambana. Kuna binti nilikuwa namsikia kwenye channel moja, nilikuwa naangalia kwenye TV. Yeye wakati maombi yanafanyika, mimi nimeona akivua vitu kutoka kwenye uso kwa nguvu sana na kupiga kelele. Anavua kitu, anavua kitu, yani anafanya kama anavua kitu. Baadaye alipofunguka, mtumishi akamuuliza. Amen. Amen. Mlango mwingine. Mdomo ni mlango. Mika sura ile ya 7 mstari wa 5. Mdomo ni mlango. Mika sura ile ya 7 mstari wa 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mika 7 mstari wa 5.
Ndio.
Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Umesoma sawa sawa?
Sawa sawa kabisa mwalimu.
Ilinde. Hebu rudia mama.
Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini.
Ehe.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Sasa huko pengine tupaache, we tu tafsiri ile moja kwamba mdomo ni mlango. Mdomo ni mlango. Kwa lazima ukimaliza kuomba, Mungu ameshughulika, hakikisha Unaufunga ule mlango, unamkabidhi Yesu autumie yeye peke yake. Ilinde milango ya midomo. Kuna watu wana vinywa vigumu, lugha zinazotoka mdomoni ni chafu sana. Lakini pia tuna wagonjwa, akifungua mdomo wake anaumwa. Wengine harufu mbaya haikomi, fizi zinauma, anang'olewa meno tu. Naongea na watu hapa ya. Kwa kumbe milango hulindwa. Amesema ilinde milango ili adui asiweze kupitisha cha kwake. Yesu atumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake tu. Kama wanaumwa, baba akiingia apambane na magonjwa, mapepo yanayomfanya anakuwa na lugha chafu. Jamani, kuna watu wana vinywa vigumu, kuna watu wana vinywa vibaya, anaongea bila itifaki. Yaani kwake itifaki haizingatiwi hata. Hana itifaki, hana itifaki. Ana uwezo wa kuachilia neno gumu kwa mke wake au kwa mme wake, mbele ya watoto, mbele ya watu, mbele ya ndugu, mbele ya wazazi wake. Haijakaa sawa. Kama ni mme na mke wanaonyana, ni chumbani kwa upole na furaha na amani. Wakishayamaliza huko, yameishia huko. Lakini ukiona yaishi huko, yanakuwa ni kila mahali, kila mahali. Ule mdomo umevamiwa. Ule mdomo umevamiwa. Hauna itifaki na hauna heshima. Kwa hiyo kazana kuomba. Usipoomba kubaliana na matokeo. Lakini sasa kuna watu wana midomo ya aina hii, ni watendakazi wa shetani. Huyo hata umwombee huwa haliondoki, kwa sababu yuko kazini na kazi ameikubali. Lakini wale walioko ndani ya malango yetu na sio watendakazi wa shetani, kazana kuondoa unachokiona hapo, na haukiondoi wewe. Inueni vichwa vyenu enyi malango ya midomo, inukeni mliokaa kwenye ule mlango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana hodari, hodari wa vita, apambane na hiyo hali. Amen. Akimaliza au takase ule ulimi. Mtumishi nani huyo kwenye Biblia? Yaliletwa makaa ya moto, Isaya, kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, wakayaweka kwenye nini? Ili kuteketeza kilichopo. Hata ukisahau makaa au waliokuja wamebeba wakateketeza kwenye mdomo wake, achilia moto. Yesu anao moto, mwambie teketeza kwa moto wako. Sitaki hiki kitu kwa mtoto wangu, sitaki hiki kitu kwenye malango ya familia yangu. Amen, amen. Wenye midomo hii tunao kwenye ukoo, tunao kwenye familia. Wale ambao ni midomo ya shetani, Yesu aende akavunjevunje mpaka na meno yao. Mlango unaweza kuwekwa, mlango unaweza ukatolewa. Sema amen, sema amen. Mlango wa Haruni, watoto wa kiume ni mlango. Zaburi, kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 118 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Msomee Zaburi 118 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 118 mstari wa kwanza unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake ni za milele. Haruni kwenye mlango wake panapaswa pazungumze fadhili za Bwana. Ndio maana kuna kitu cha tofauti sana kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Amen. Kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ukizaa mtoto wa kike wa kwanza, kuna vitu fulani utapata. Ngoja aje wa kiume, vitu vyake ni vingi huku, ni vingi. Unaona tofauti, unaiona tofauti kabisa.
Kati ya mtoto wa kike, kati ya mtoto wa kiume. Mi mtoto wa kwetu wa kwanza alikuwa wa kike. Nilikuwa na uwezo wa kumwambia kaa hapa, nitakukuta hapa, kuna 1 2 3 nafanya, anakaa. Nilipozaa wa kiume nikimwambia kaa hapa, ananiambia ndio. Nikitoka hapa na yeye anatoka. Alishafanya vitu vingi kama kuviondoa sebuleni. Si nimekuambia kaa hapa, nakuangalia. Hawezi, hawezi, hawezi. Kwa sababu programu zake amekuja na programu nyingi, yani kwa kichwani kwake Mungu amemwekea vitu vingi. Hawezi kutulia eneo moja. Kwa lazima unaenda unaomba. Lakini pia sasa angalia kwa mtoto wako wa kiume, mambo gani usiyoyataka? Hayo yote ni mlango. Mambo yote mabaya ni mlango ambao shetani amemwekea kwenye maisha yake na anautumia ule mlango. Nikikuuliza saizi kwa wazazi wengine, mtoto wako wa kiume yuko wapi? Wengine mtaanza kulia kabla mjaongea. Mpaka unajiuliza mwenyewe nilimzaa wa nini? Kuna vilio vya kutosha ndani ya wazazi juu ya watoto. Mtoto wa kiume unakuta anamjibu baba yake, anamjibu mama yake, anafanya vitu vigumu. Andika yale usiyoyataka. Kila utakachoandika huo ni mlango wa shetani, kwa sababu alimwekea, na shetani ameweka wachawi pale na mapepo na nguvu za giza, anatumia kuingia na kutoka akiwa anamwekea hivyo vitu. Ndio maana unachapa vinaongezeka, unachapa vinaongezeka. Fungua huo mlango, muingize Yesu akapambane kwa ajili yake. Amen. Na amtoe ndani ya huo mlango. Kwa mfano, mtoto wako wa kiume ni mzinzi, fungua ule mlango, maana funguo tunazo. Amen. Mwambie Yesu, ingia kwenye huu mlango ambao shetani amemuingiza mtoto wangu huku ndani, pigana hii vita mpaka anatoka. Amen, amen, amen. Unaanza kupambana na zile roho, unapangua wasichana alio nao, unapangua dhambi. Ina nguvu, vunja nguvu ya dhambi. Dhambi ina vifungo, vunja nguvu ya ile dhambi na kile kifungo kikatike. Vunja ile hamu, vunja ile nguvu, pangua marafiki wabaya. Amen, amen, amen. Bila usisahau kumuingiza kwenye mlango unaitwa uokovu. Yaani huko ndio huwa kuna mambo yote Yesu anamaliza, maana yeye alikuja kuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo ni mlango. Mlango mwingine, haki ni mlango. Haki ni mlango. Umefika namba ngapi? Namba 6. Ndiyo, haki ni mlango. Zaburi ya 118 mstari wa 18 na mpaka wa 20. Zaburi 118 mstari wa 18 mpaka wa 20. Karibu.
Zaburi 118 mstari wa 18 unasema, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni milango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia.
Amen. Nifungulieni milango ya haki. Yamkini haki zako hazipo. Jamani, usipofungua, fungua mlango wa haki upate haki zako. Haki ziko maeneo mengi mengi tofauti tofauti. Hata kwa wanafunzi, akiwa anafanya mtihani wa taifa apewe haki ya maksi zake. Shetani anaweza akawahi hapo, akaingia hapo na mtoto akaishia kulia. Ndio maana mnaona kwa nini watoto wengi wanaofeli kuna vitu vigumu vinaingia ndani mwao, anakata tamaa, wengine anadondoka, anapata pressure, wengine wamepooza, wengine muda ule ule alichukua kamba akajinyonga akafa. Kwa nini nimefeli? Shetani alimtazamisha kwamba ndio umeishia hapo, ndio umeishia hapo. Lakini kumbe kufeli mtihani sio kufeli maisha.
Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Hizo ni maksi tu, kwani hesabu imefutika ndani? Physics imefutika, uchoraji umefutika? Hamna, havijafutika. Unapaswa ujipe moyo, upambane, usonge mbele. Haleluya, haleluya. Mlango mmoja ukikataa, kuna milango mingine. Usikomee hapo. Lakini tunapoomba sasa, ile mikwamo kwamo, kuzuilika na kuonewa kunapotea. Nifungulieni milango ya haki yangu. Lango hili ni la Bwana, lango la haki. Wenye haki tu ndio watakaloliingia. Ukimaliza kufanya mtihani, uingize kwenye mlango unaitwa haki, na huo mlango anaitwa Yesu. Jizoezeni kuingiza makampuni huko ndani, cheo chako, mshahara wako, vitu vingi sana. Uwe na haki. Ingiza mifugo kwenye malango ya haki, ili kuku nao walisha watage sawasawa na wanavyolishwa. Ng'ombe tunao wakamua na kuwalisha, tukamue sawasawa. Amen. Kwa kiwango kinachotakiwa. Sema amen. Mnaofuga samaki hivyo hivyo. Usisahau kuingiza lile bwawa kule ndani. Usipoingiza, unajua kenge wanapenda mabawa ya samaki. Usipokuwa umekaa vizuri, watakuharibia mtaji wako wote. Nifungulieni malango ya haki. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaloliingia. Haki ni mlango. Usipotamka basi utabaki hapo hapo kila siku, wananionea, wananionea, wananionea. Kwa nini? Mlango wako wa haki haupo. Kuna milango tu mingine ya adui ya uharibifu. Mtoto wa kike naye ni mlango. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 14. Haijalishi amekosea kiasi gani, haijalishi yuko wapi. Zaburi 9:14, mlango wa 7 huo.
Zaburi 9 mstari wa 14 unasema, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni, nitaufurahia wokovu wako.
Amen. Malango ya binti Sayuni yanatakiwa yabebe sifa nzuri. Nizisimulie sifa zako katika malango ya binti Sayuni, alafu ameongezewa na wokovu. Hivi vitu vyote vinatakiwa kuwa kwa mtoto wa kike. Unapomwombea mtoto wa kike unaanza mambo gani usiyoyataka? Na wewe mwenyewe binti unayenisikia, jiandike hivyo hivyo, hivi vitu vimenitesa. Maana tunapokuwa kwenye deliverance, mtu ananiambia mama, najitahidi kuacha dhambi hii, nashindwa. Jiandikie usichokitaka, andika unavyovitaka. Ingia kazini. Ingia kazini, jiombee. Ingia kazini, jiombee. Fanya maombi ya vita. Mruhusu Yesu aingie. Amen, amen. Wazazi mnanisikia na mabinti mnanisikia pia. Haleluya, haleluya. Yale unayoyataka ni mlango kwako. Kama hayakufunguka, yafungue. Fungua, miliki kupitia DAMU_YA_YESU. Tamka utukufu wa Bwana kwenye milango mizuri unayoifungua. Haleluya, haleluya. Na jana tulisema kwenye malango huwa kuna tamkwa matamshi magumu. Unapoyaondoa maneno mabaya na matamshi mabaya, jitamkie maneno mazuri kwenye malango yako. Haleluya. Na sisi wazazi sasa, kuna wakati tumewatamkia watoto maneno mabaya, watoto wa kike na watoto wa kiume. Umetamka kwa mumeo, umetamka kwa mkeo. Kutamka wazi wazi na kutamka moyo moyo, vyote vimefanya kazi. Ukitamka mabaya, sio wewe, ndani yako kuna pepo linalotamka hayo kabisa kabisa. Unahitaji kushughulika na ulichotamka kilicho kinyume na Mungu. Kila ulichotamka shetani alikiwekea mlango wake kwa uliyemtamkia. Kama umejitamkia wewe vibaya, huo ni mlango kwako. Huo ni mlango kwako. Huo ni mlango huo.
Adui anautumia. Kwa hiyo kuna wakati si tu shetani peke yake anayaweka haya malango, kuna wakati vinywa vyetu vyenyewe vimempa shetani nafasi kuweka kinachowekwa, kuona unachoona, kuona unachoona. Baba mmoja akamwambia mke wake, unazaa watoto wa kike tu, watoto wa kike tu, watoto wa kike tu, umenizalia malaya. Malaya. Baba akaanza kuita malaya. Watoto kwa sababu walitamkiwa wakiwa wadogo, unajua walipokuwa wakubwa, huyu mama anakuja kututafuta, ndiye anatafuta wokovu. Watoto wote malaya. Nikamwambia, kwani wewe ndio uliwaweka tumboni? Si aliweka Mungu. Kwa nini kinywa cha huyu baba hakina shukrani? Sio yeye, adui. Oh, familia wakakaa kikao, wakamwambia atoke nje ya ndoa, aende akazae huko. Akapata kahaba wa kwanza akazaa wa kike, kahaba wa pili akazaa wa kike. Akasema Mungu anamfundisha. Yeye aliwekewa kuleta wakina Esther, wengine wamepewa wakina Musa, wakina Danieli. Mungu akikuchanganyia wote shukuru, lakini tunza kinywa. Na wewe mama uliyesikia, kwa nini uombe? Hii ni homework. Utayaandika ulioyasikia mabaya kwa kinywa cha mmeo, mabaya ulioyasikia kwa kinywa chako. Kuna mabaya mnaoyasikia watu wanazungumza juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume, na vita ipo kubwa hasa kwenye uzao. Tulipita somo la nyoka mwaka jana. Mwanamke ndio mpambano kazi wenyewe wa shetani. Nyoka amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ndio maana kuna wengine kila akizaa mtoto wa kiume anakufa, anawinda ile mbegu, anatafuta ile mbegu isiendelee. Lazima kuombea malango, lazima kumuondoa shetani malangoni. Inueni vichwa vyenu, inukeni enyi malango. Ni Biblia inaongea. Ni wewe kuinua, ni wewe kuwainua watoke pale mlangoni. Amen, amen, amen. Mlango wa 8. Mlango wa 8, nilikupa mlango wa utajiri. Nilikupa Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Kwenye utajiri kuna mafanikio, mbinu mbalimbali za kukufanikisha. Kumbuka, utajiri sio fedha tu, hapana. Panua, panua, panua. Wale walimu mnaofundishaga habari za mafanikio, utajiri hawazungumzi fedha tu, wanazungumza pia vyanzo vingi vya kukufanikisha. Huo ni utajiri wako. Mawazo ya kukufanikisha ni utajiri wako. Wazo ni kiwanda. Ukienda na hilo wazo, kuna jambo kubwa linatokea. Amen. Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amen. Mlango wa utajiri uwekwe wazi mchana na usiku. Mchana na usiku, jitamkie, jitamkie, alafu linda ule mlango. Kuna wakati mawazo ulionayo unaweza ukampa mtu mwingine akafanyia kazi yale mawazo akavuka, we uko pale pale, ujue aliiba lile wazo, alilichukua lile wazo. Hakikisha unalinda sana ambacho kinatoka ndani mwako cha kukufanikisha. Malango hulindwa. Amen, amen, amen. Mlango wa 9. Neno la Mungu ni mlango. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakolosai sura ile ya 4 Mstari wa kwanza mpaka wa 4, nisomee.
Kolosai sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ninyi akina Bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie malango ya lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama ipasavyo kunena.
Amen. Mmepaona sawa sawa? Nifunguliwe milango ya neno. Neno la Mungu ni mlango na ni zaidi ya mmoja. Ndio maana kwa nini kuna vita kubwa sana, watu hawasomi neno, huna homework nzuri ya neno. Semina ikiisha unafungia vitabu, unaacha hapo, unakimbia kimbia huku na huku na huku na kule. Lile lililopita la mwanzo hujafanyia kazi, hujachunguza, hujaingiza kazini. Kuna vita kubwa sana kwenye neno. Familia nyingi sana hawasomi neno kwenye nyumba zao. Ukiona hicho kitu hakipo kwenye ukoo, hujaachilia ule mlango, hujauachilia ule mlango. Mlango huwekwa. Weka mlango unaitwa neno kwa mtu mmoja mmoja, kwa mme wako, watoto wako wa kike, watoto wako wa kiume, kwenye malango ya nyumba yako weka mlango unaitwa neno la Mungu. Mlango unaitwa neno la Mungu. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Kudumu, endelea kuomba kila siku, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Watu wengi sana hapa mlikuwa watumishi wazuri wa neno, saizi huhubiri wala hushuhudii. Mlango huu uko wapi? Nani kauondoa? Nani kaufunga? Nani kauchukua? Neno lina vita. Kama kuna vita malangoni, hii nayo ni vita. Mama moja aliniambia, mwalimu, tangu naolewa ndio ilikuwa ibada ya mwisho ya mume wake kwenda kanisani. Niko miaka mingapi ya ndoa? Inasema mingi kweli, kwa sababu watoto wamemaliza chuo kikuu. Zaidi ya miaka 22 tunaongea. Ndio mara ya mwisho aliingia kanisani. Hataki neno. Yaani baba akikukuta na hilo neno nyumbani, matandiko alikuwa anatandika nayo watoto, maneno magumu anayomsema nayo mke wake, analisema kanisa, anasema watumishi. Yule baba alikuwa hataki neno. Mke wake anasema akikaa kwenye TV hapo kutakucha, saa 7, saa 8, saa 9 ndio anarudi kulala. Sinema na sinema zinapishana kichwani mwa yule baba. Anaongea vibaya kuhusu Yesu mpaka ni huzuni. Huyu mama na watoto walikuwepo kwenye sehemu na wakasikia, hey, mama, hivi ni rahisi hivi? Kumbe neno ni mlango na funguo tunazo. Tufungue tumtumbukize baba huko ndani. Wakafungua mlango. Kwanza walianza na yale malango ambayo yamemkamata baba. Haleluya, haleluya. Wakamchomoa huko. Walipomchomoa wakamfungulia mlango unaitwa neno, wakamuingiza huko ndani. Na kwa sababu neno ni Yesu mwenyewe, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno ni, wakamuingiza humo ndani. Ukiona washarika hawaelewi neno, unafikiri kwa nini shetani anapambana sana watu waingie ibadani wasielewe neno? Neno lina mlango. Mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Na ukiwa unafungua mlango wa neno, fungua na ufunuo wa lile neno, ili anaposoma aweze kuelewa. Amen. Wakamfungia huko ndani, wakanyamaza kimya. Kaambia baba, tumeshamfungia huyu baba ndani ya mlango unaitwa neno, na hilo neno ni wewe mwenyewe. Alafu niliwapenda maana walijiongeza, wakaanza Atajua kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Nasema hey. Atasoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Baba, tunahitaji kuona utukufu wako. Ulisema ukiingia wewe ni mfalme wa utukufu, sawa sawa na neno lako. Liangalie neno hili ambalo tumeomba na ulitimize. Baada ya siku mbili tatu, sijamaliza semina hivyo, yule baba aliamka mwenyewe akakusanya mikanda yote ya Kinigeria, akakusanya yale masidi, akakusanya kila kitu. Kumbe alikuwa paka na ile mikanda ya ngono. Kusanya, kusanya, kusanya. Akabeba kiroba kizima akapeleka kwenye shimo la takataka. Hakuna aliyemwambia mama hapo yuko kazini. Watoto ndio wanamwangalia baba dirishani. Wako, hey, ule mlango wa neno umeshampata baba. Sasa wanasubiri waone nini kinaendelea. Sema naelewa. Mbona nyinyi hamsemi jamani? Ni rahisi sana. Unamchomoa kwanza kule kwenye yale malango mabaya, sifa zote mbaya alizo nazo. Ingia na Yesu, chomoa kule, mwingize hapa. Na nina uwezo wa kumuingiza kwenye malango mengi, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi tofauti sana na ulimwengu wa mwili. Amen. Haleluya, haleluya. Aliingizwa malango mengi, aliingizwa kwenye mlango wa neno, aliingizwa kwenye mlango wa wokovu, alitamkiwa kuijua Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Na kwamba ile gwaride sio dogo, ukipewa ile kiu ni kubwa. Baba akaleta mafuta ya taa, akachoma moto, akakaa akatulia. Alivyorudi akamwambia mke wake, nipeleke kwa mchungaji kanisani. Siku hiyo amemaliza kuchoma, akasema nipeleke kwa mchungaji. Akafika akasema mniongoze sala ya toba, alafu mimi nimekuwa nikiwasema vibaya watumishi wa Mungu, nimekuwa nikisema vibaya kanisa, nimekuwa nikichukia hivi vitu. Yule mama yuko kimya, maana hakujua baba amemwambia nipeleke kwa ajili ya nini. Baba alitubu kule ofisini kwa machozi, akamaliza akaongoza sala ya toba, akarudishwa kundini. Baada ya hapo amerudi nyumbani akamwambia mke wake, eti nasikiaga sikiaga kuna Mwakasege hivi, unajua kumbe kuna watu hata Mwakasege hawamjui. Huyo nafikiri ananifaa huyo, kwa umri wangu mimi nikimsikiza huyo nitaelewa. Ehe, ofisi yake iko wapi? Akaambia iko mahali fulani, twende. Alinunua zile DVD, hiyo nipe, hiyo nipe, hiyo nipe, hiyo nipe. Yule mama anasema baba anasikiliza mpaka kuna karibia kukucha, mpaka analalilia, anaandika notes na notes, akasema niacheni, haya ni majira yangu. Alafu sasa eti yeye ndio sasa kageuka, anasema kila siku maombi ya jioni, kila mtu nitampa homework ya kusoma, na ukija hapa usisome kwenye Biblia. Ukija hapa homework niliyokupa toa kutokea wapi? Mama akawaambia watoto, baba kasema ambaye hata kuja na homework fimbo zitamtembelea. Sasa tukazane, maana sisi wenyewe ndio tumemweka kwenye mlango unaitwa neno. Hivi wewe kwa nini uzungumzi kama mimi ninavyoyazungumza haya jamani? Hivi unajua ninyi wote mimi nishangawaingiza kwenye mlango unaitwa neno. Utasikia tu. Neno ni mlango. Asiposikia na anaweza akasikia asielewe. Amen. Unavyombea vyote, asikie, asome, aelewe, ili akienda nyumbani akafanya homework. Sasa tuna wanajeshi wa kutosha hapa, tuna majembe ya kutosha hapa, tuna wahubiri wa kutosha hapa. Wakitoka, mimi nimefundisha kwa sehemu kidogo, Mungu anawapa ufunuo zaidi na wao wanajiongeza waendako. Luksa. Haleluya, haleluya. Kuna mchungaji mmoja mimi namfahamu, amesikiliza haya mafundisho akasema hivi, siwezi kabisa mimi kufundisha kama mwalimu. Sasa nitakachofanya nitalianzisha Jumapili. Akachomeka spika zake za kutosha, akaenda na CD, akaanza na ile CD ya madhabahu. Akawa akasema leo tutajifunza kwa habari ya madhabahu.
Lakini kwa sababu mimi siwezi kufafanua sana, mimi nitashiriki kule mwisho kwenye maombi. Hebu naomba uniwekee. Ikaanza tap. Baba yule anasema maombi yalipoanza palishikana mule ndani. Akafunga milango ya kanisa. Anasema mwalimu, nimekemea mapepo mpaka kutumia CD. Aliplay CD. Wakamwambia sasa mchungaji usikatishe, tunaomba na jioni urudie tena. Yaani huyo tumsikilize tena huyo. Unajua mchungaji alishawapa gym la kutosha pale kanisani kwake. Anasema siku hizi mwalimu nina wanajeshi tena hawakujui. Waliandika notes, rudia, wanarudia, rewind, wana rewind. Hapo rudia tena hapo, wana rewind. Mmeelewa eh? Baba hapo, baba anasimama naye anajiongeza, anafafanua kidogo. Sawa, endelea. Na kwambia kanisa liko vizuri. Anasema siku hizi mwalimu watu wanaomba usipime. Sasa akakutana na ile mikesha muda mrefu. Akalianzisha, tutakutana kwenye mkesha. Na kwambia walisukuma huku inaongea afu kwa sauti kubwa. Anasema yaani siku hizi huo sihamasishi watu kuomba, wanaomba tu kanisani, wapo tu, wakuifunga wamefunga, kila mtu na cha kwake. Neno la Mungu ni mlango. Mbona wewe ufungui? Sasa unamchomoa kule aliko, unamuingiza humu, lakini sasa ukubaliane na matokeo, maana spidi yake. Nikamwambia yule mama, baba ni kweli alitandika watoto, alitandika kwa fimbo. Yaani jioni kwenye maombi unatoa kichwani, alafu amepewa mtu anakaririshwa mistari 10, 15, 20. Yaani watoto wanatiririka tu. Kwa nini umekosea hapa? Lala chini. Kesho usirudie. Amesahau hajaingia malango ya kanisani tangu ameoa. Sasa yeye alichelewa, anakimbia spidi, anakimbiza na wenzie. Lakini hiyo ndio sawa. Analala na Biblia, anaamka na Biblia. Muda wake wa kulitaya ulikuwa umebaki mchache sana, kama miaka 3 4. Anamwambia mke wake, yaani nikilitaya kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo vitakaa hapa, niko wow. Siku hizi yule baba anahubiri fellowship vizuri, jumuiya vizuri kabisa. Alafu watu wanashangaa, ametoka wapi huyu mzee? Wanamuuliza mke wake, umefanyaje fanyaje baba ameacha ulevi, ameacha kutukana, ameacha hiki, ameacha hiki. Akasema kuna siri kubwa niliipata mahali. Haleluya. Sasa yule mama alinunua hizi CD kwenye semina. Alipoenda kuweka akasema, nimeijua siri. Kumbe ni humu mlinifungia. Kweli mmenifungia mahali pazuri. Kwa nini nafafanua pale pale? Natamani hiki kitu kiingie kwako. Tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Ukishamtoa kwenye madangula huko, muingize kwenye mlango unaitwa wokovu, aingie kwenye mlango unaitwa neno. Asikomee tu kuokoka hana neno, aokoke na neno limsaidie. Atasoma mchana na usiku kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Amen, amen, amen. Tumefika mlango wa 10. Tuko sawa? Injili ni mlango. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 13. 13 mpaka 15. Haleluya. Haya, tumebahatisha kwenye ubao. Amen. Tuanze kusoma. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe aliyetufanya tushangilie ushindi daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu.
No, ngoja nihakikishe. Mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Amen. Tusome. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Haya malango ya injili, malango ya neno, malango ya wokovu, nitakuja kuyafafanua kabla mwaka huu haujaisha. Mimi ndio mama wa Tanga. Nataka nipanue kidogo wigo. Amen. Yaani kumbe tunaweza tukawaingiza ukoo mzima kabisa, babu, bibi, yeyote kwa jina lake, ninakutoa huko uliko kwenye hayo malango, na anayemtoa ni Yesu. Kazi yetu ni kuwaingiza. Sisi wenye funguo ndio tukishafungua tunamwambia kaa huko, usitoke huko mpaka utakapomaliza mwendo. Ndiyo, mwendo siku zote za maisha yake, usiache kumtamkia hilo neno. Atakaa huko bila kutoka siku zote za maisha yake. Injili ya Kristo ni mlango. Mimi tangu nimekuwa najua hizi siri, hata nipata upinzani mkubwa kiasi gani wa kuingia mahali, Mungu huwa ananifungulia ule mlango. Sasa shetani huwa hajui tunapiganaje. Amen. Kama alikaa kwenye malango ya injili ambayo Yesu amenipa, yeye na watu wake na wachawi wake na waganga wake, agizo ni moja tu, inukeni, toka, pisha njia, naenda kuchapa injili. Haleluya, haleluya. Paulo anasema nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo nikafunguliwa mlango katika Bwana. Tuna familia nyingi hawana malango ya injili. Tuna makanisa mengi milango, yani injili haziendi. Kanisa lisilozaa ni kanisa lenye tumbo tasa. Huduma isiyozaa ni huduma yenye tumbo tasa. Lakini sio kwamba hawataki injili iende, kuna linalozuia malangoni. Na ninyi mlio na funguo hamfungui. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ufunguliwe mlango, ufunguliwe mlango. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Alafu wa mlango wa 11, Biblia inaongea habari ya mlango mkubwa ila haujatajwa. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Kuna mapambano, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango wa injili upo, kuna upinzani. Mlango wa neno upo, kuna upinzani. Mlango wa utajiri upo, kuna upinzani. Kuna nafasi kubwa, kuna vipaji vikubwa, kuna vibali vikubwa watu wamepewa. Kuna watu wana milango mingi mizuri, lakini mlangoni, na ukiwa unashughulika na waliokaa mlangoni wanakupinga. Katika ulimwengu wa roho kuna baadhi ya majina Mungu atakuwa anakuletea. Kuna baadhi ya sura za watu Mungu atakuwa anakuletea. Pambana na huyo mtu, pambana na hizo picha, hata kama ni wanyama, hata kama ni wadudu, pambana. Hilo ni fumbo kubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kuna mlango unaitwa maarifa. Maarifa ni mlango. Kuna watu huwa hawana maarifa ya kuwasaidia. Yako maarifa ya aina nyingi. Luka sura ya 11 mstari wa 52. Luka 11 mstari wa 52. Luka 11 mstari wa 52. Haya tusome. Aha, rudia tena.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Ni neno tumesoma wote. Maarifa ni mlango. Unajua kuna mtoto ana walimu wa tuition karibia wote, hakuna kinachonasa hapo. Maono yako wewe yako wapi? Saizi unafanya nini? Kuna maarifa yako tu. Shetani alibanana na wewe ukawa unafeli yale masomo yale ambayo ndio kitu cha kwako Mungu alikupa. Amen. Lakini yako maarifa ya aina nyingi, sio kwa wasomi tu. Kuna wengine wazazi wao hawakubahatika kuwasomesha, lakini maarifa yao yapo. Amen. Na ndani ya hayo maarifa ndio chupa yao ya mafuta. Apewe maarifa yake, hata kama atauza mkaa, mkaa wa jumla. Amen. Awe na maarifa mengi, namna ya kupata mtaji na namna ya kulipa kwa wakati. Sio mtaji anapewa anakula wote. Watamkieni watu, watamkieni watu haya malango. Amen. Amen. Kuna mlango wa kabila, lango la kabila. Kabila lako lina mlango. Za kusomea kitabu cha Ezekiel 26 mstari wa pili. Ezekiel 26 mstari wa pili. Biblia inasema, mwanadamu, kwa sababu ya Tiro amesema juu ya Yerusalemu, aha, yeye amevunjika aliyekuwa lango la makabila. Makabila ni mlango. Fungueni ile milango ya yale makabila, mwambie Yesu aingie. Kwa nini ametajwa makabila mengi? Yanaweza akatajwa kwa mtu mmoja. Unaweza kukuta baba na kabila hili na mama na kabila hili. Mfungulie Yesu aingie huko. Unakuta babu na bibi hawakuwa na makabila ya kufanana. Kuna wakati wewe unaolewa kwa kabila hili na huyu naye ana kabila hili. Fungua ule mlango, mwambie Yesu aingie kwenye lile kabila. Anza kumwambia usioyataka. Lazima uandike. Kuna vitu hatuvitaki, hasa watu kuishi bila ndoa za kanisani. Hilo uanze nalo. Unamtaja na mtu yule, wachomoke huko kwenye ibada za mila, ibada za miungu, mambo ya uganga, mambo ya uchawi. Kuna makabila ambayo huwa hayanaga umoja, hayana ushirikiano. Kila mtu ni mbinafsi. Yaani ndugu yako anaweza kumsaidia mtu wa malango mengine, lakini sio wewe. Haijakaa sawa. Amen. Yesu akiingia, mwambieni afanye mambo mengi. Baba, tunataka na amani, tunataka na umoja, tunataka na ushirikiano. Amen. Amen. Kila pando asiolipanda Baba, Biblia inasema litang'olewa. Kuna vitu vingi sana Yesu ang'oe. Aingie maeneo ambayo hatuwezi kuingia, kwenye miti ya ukoo, madhabahu zilizopo, ibada zinazofanyika kila Disemba, wengine Pasaka. Mwambie Baba na kuingiza kwenye malango ya mwezi wa Disemba. Naongea na mtu hapa, aingie, atangulie, akapangue kila kitu. Alafu kisha muondoa kwenye huo mwezi, weka mlango unaitwa Injili, weka mlango unaitwa neno, weka mlango unaitwa wokovu. Yaani wakikutana Disemba, kila kitu kinageuzika namna hii. Hapa tunawatafuta wenye funguo. Wenye funguo wana mamlaka ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Kuna mamlaka ya ajabu sana. Yaani ni Yesu ndiye anayewatoa huku anawaleta huku. Kwa nini Mungu anazungumza habari ya wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda, haitalishinda. Pambana, fungua malango ya shule, mwambie Baba ingia, fanya msako kila mahali, kila mahali, kila mahali. Alafu mwambie Mungu, wanafunzi wote wanawakamata wote na walimu wao, watumbukize ndani ya mlango unaitwa neno. Na kwambia kuna watoto walimtumbukiza mwalimu wao, alikuwa mkali hatari. Walisema na yule mwalimu alile somo.
Maana ni watoto wanaolipenda hilo somo, wamekuwa wakiogopa kwa sababu mwalimu ni mkali sana. Wakaambia Yesu, ingia kwenye haya malango ya huyu mwalimu, kaondoe ukali, kaondoe hasira. Alafu alikuwa hataki pale shuleni paweko na kikundi cha UKWATA, hataki, yani anapinga vitu vya Mungu. Wakamaliza wakamwambia Yesu, tunamchomoa huko huyu baba aliko, huyu mwalimu aliko, tunamuingiza kwenye mlango unaitwa neno, unaitwa Injili. Unajua yule mwalimu alipoingia kwenye lile darasa akakalia kiti cha ambacho walikiombea, kila kitu kilibadilika cha yule mwalimu. Akaenda akaokoka. Walimuona mwalimu anatoka darasani analia, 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 analia. Akaenda akatafuta wokovu, akaokoka. Alipomaliza kuokoka, wakamwona tu mwalimu amekuwa mpole. Alafu akamwambia mwalimu mkuu wa shule, nimeshaongea na mchungaji waje wafungue tawi la UKWATA mahali hapa. Alafu akawa anachukua attendance. Yaani wao watu wakitokaga huko, anachukua attendance kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na huko kote si kwake, lakini anatawala. Yaani kipindi kinachofuata, sio kipindi kinachofuata, akisimama asubuhi kwenye parade anaanza, kwa nini hamkuonekana kwenye darasa la Biblia la UKWATA? Mlienda wapi? Yaani sasa wazazi wakasaidia. Unajua ni watoto wawili tu waling'ang'ana na mwalimu. Hivi vitu vina faida, ukitamka kwa imani inakuwa. Inakuwa. Amen. Na kwa wale walio watumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, Mungu ana ufunuo wako wa neno kulingana na wito aliokupa. Wengine ni wanajeshi, wengine sio wanajeshi. Wengine ni wachungaji, wengine sio wachungaji. Kila mtu ana portion yake kwenye madhabahu ya Mungu. Mwambie Baba, lile neno la wito wangu niteremshie kwa majira haya. Amen. Unaniangalia kama unioni? Vinywa vyetu sio vya kawaida. Lazima familia nzima waokoke mpaka watoto walioko tumboni. Yaani wakitoka wanatoka wanajua kupambana na adui. Amen. Haleluya. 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 Kuna waliochelewa bahasha, nishagawa bahasha za kesho. Kesho tutatoa sadaka ya Elia, nilishaomba, lakini tutapeleka malengo na mipango tulio nayo kwa mwaka. Na nikasema wale watakaoguswa kuombea udongo tena, basi na wenyewe wabebe tena udongo. Ukimaliza kuandika yale malengo na mipango yako. Jamani, kwenye malengo tunaandika vitu vingi. Kuna ya kwako, kuna ya mume wako, kuna watoto. Mnataka nini? Mnataka mabadiliko, mnataka kukua, mnaandika. Mkimaliza mtatoa kopi. Kwenye box la maombi nitakuwa na kopi tu ambazo hazitarudi kwenu. Tutaomba na tukikutana tena tutatoa shuhuda. Kama tu ni kufungua na kuingiza tena, yani kutoka tulipo tunaingia mahali pengine, ni rahisi sana. Kwa lazima tung'ang'ane na adui. Amen. Karibu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Amen, amen, amen. Nimekupa milango mingi kweli, yani kafanya homework. Hapa tutatembea, nafikiri tufanye miwili au mitatu: wokovu, neno na injili. Kwa sababu hivi vyote mtu akiingia mambo mengine yanakwenda vizuri. Kuna mlango niliusahau. Mume ni mlango. Kuna aliyeolewa, kuna ambaye hajaolewa. Mume ni mlango.
Ni wewe Yesu.
Weka pause kidogo. Kesho. Mume ni mlango, nitakupa mstari huo kesho. Kuna aliyeolewa, kuna ambaye hajaolewa. Mlango unaweza kufungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Kwenye huo mlango mkiufungua, aingie Yesu huko. Amen. Sema unachokitaka, Sema usichokitaka. Ndoa ni mlango pia. Ndoa ni mlango. Kuna vita. Kuna vita ya muda mrefu, kuna vita ya muda mfupi, kuna vita ya ndani, kuna vita ya nje. Endelea kuomba, majira ya Bwana yatafika, atakaa kwenye mstari. Kama hatumiki na shetani atakaa kwenye mstari. Kama anatumika na shetani hawezi kukaa kwenye mstari. Mambo haya mawili, na Mungu akupe macho ya kuona vizuri. Pambana, lawama weka pembeni, shika shetani, pangue mtoe hapo. Amen, amen, amen. Kuna mlango mwingine sijakupa, mlango unaitwa sinagogi la shetani. Wapo watu wamewekwa ndani ya masinagogi ya shetani. Akiingia huko hawezi kumkubali Yesu hata. Huko ndiko ambako watu wanakuwa wapagani, huko ndiko ambako watu wanakuwa wanamwacha Yesu, wanaingia kwenye dini zingine za kipagani. Naongea na watu wasomi hapa. Yaani mpaka unajiuliza wewe kwani ni Wakristo tangu mwanzo mwisho. Uliingiaje huku? Uliolewaje na mpagani? Uliolewaje na watu wa sinagogi la shetani? Sinagogi la shetani si mnaelewa wasomi? Hata kwenye sinagogi la shetani iliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, sisi ndio wenye funguo. Fungua huo mlango, muingize Yesu, amchomoe kwenye sinagogi la shetani, amlete kwenye kanisa, anaitwa Yesu Kristo. Karibu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu
Sifa yote mbaya aliyo nayo ni mlango. Tukianza na toba, tunaufungua, tunamwambia Yesu aingie. Amen. Na milango yote mibaya, shetani yupo, wachawi wapo, watenda kazi pamoja na yeye wapo, mapepo yapo. Kwa ni lazima tumwambie apambane, na sisi lazima tupambane. Amen. Twende mbele za Bwana na toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Baba uliye mwaminifu sana. Umeliachilia neno hili kwetu, limekuwa msaada, limekuwa msaada sana kwa kila ambaye umemleta kusikia, kwa kila ambaye amelisikia neno hili. Tena tumelielewa kwa sababu lilikuwa na damu yako. Tumelielewa vizuri kwa sababu lilikuwa na nguvu yako. Tumelielewa vizuri kwa sababu neno ni wewe mwenyewe, neno ni wewe mwenyewe. E Baba wa mbingu na nchi, tunasimama tukiomba toba kwenye kila malango yaliyobeba sifa mbaya zote za mke wako, za mume wako. Endelea, endelea. Wewe unajua mpambano wako. Sifa zote mbaya za mchumba wako, sifa mbaya za binti Sayuni, watoto wa kike, watoto wa kike hao, sifa mbaya za watoto wa kiume. Malango ya Haruni na yaseme, malango ya binti Sayuni na yaseme. Yanasema nini? Nenda na zile sifa mbaya, nenda na yale mambo usiyoyataka. Tunasimamisha damu ya Yesu, tunaomba toba kwenye malango yote ya kaka zetu, dada zetu, baba mzazi, mama mzazi walio hai. E Baba, e Baba, tuna watoto wadogo, tuna watoto wakubwa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunayatakasa hayo malango kwa damu ya Yesu. Shetani alipata uhalali. Ulevi ni mlango, uzinzi ni mlango, pombe ni mlango, sigara ni mlango, dhambi zote ni mlango. Lugha mbaya, kiburi, hasira, ugomvi ni mlango huo. Wengine ni magonjwa. Taja, taja hayo magonjwa, magonjwa yote kwa majina yake, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, hata kama ni korona, anashindwa kupumua. Pita kwenye, mwambie Baba, mwambie Baba, meno yake yanauma, anatolewa meno tu. Pita kwenye kichwa, pita kila mahali. Tunaomba toba na rehema kupitia damu ya Yesu. Ule muda ambao shetani alipata uhalali, akajenga hayo malango, akasimika hayo malango, akasimamisha hayo malango yaliyo mabaya, yenye sifa mbaya, yenye mambo mabaya kwa mume wake, kwa mke wake, watoto wake. Wengine ni hasira kali, wengine ni kulopoka, wengine ni wambea, wengine ni waongo. Anatoa habari huku, anapeleka habari huku. Endelea, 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 endelea. Umaskini ni mlango, ufukara ni mlango, kukwama ni mlango, kukwamishwa ni mlango. Yuko pale pale tu. Kazana, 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 kazana. Rapanda raba sekerebosata sekerebosatarabo. Walioketi kwenye hayo malango wanamzuia mtoto wako kutoka. Biblia inasema inueni vichwa vyenu enyi malango, malango ya ugomvi, malango ya magonjwa, malango ya hasira, malango ya lugha chafu, malango ya ukali, malango ya kinywa kichafu kina maneno mabaya. Inueni vichwa vyenu mnaomiliki malango, mlioketishwa malangoni, inuka, toka. Watoto wake wanatoka, mume wake anatoka, baba yake anatoka kwenye vilabu vya pombe, kwenye hiyo pombe, kwenye hiyo sigara, kwenye hiyo bangi. Ayayayayayayaya. Wamemuingiza kwenye hayo malango, wamemketisha kwenye hayo malango, ameishi huko kwa miaka mingi. Mwambie shetani yatosha, leo ni mwisho, leo ndio mwisho. Waliokaa kwenye malango wanazuia asitoke. Inuka, toka malangoni. Sema na mapepo kutoka, achia malango, Wachawi kutoka, achia malango. Washirikina kutoka, achia malango. Nguvu za giza kutoka, achia malango, achia malango. Sinagogi la shetani limekamata watoto wetu, wamemwacha Yesu, wamegeukia ile dini nyingine isiyokuwa na Yesu kabisa. Kindorobosata, toka, achia malango. Wewe unajua hiyo vita, wewe unajua hiyo vita. Taja mengi mengi, taja mengi mengi. Kahaba ni mlango, uzinzi ni mlango, uasherati ni mlango, magonjwa ni mlango, operesheni za mara kwa mara ni mlango, ukichaa ni mlango. Endelea. Ajali ni mlango, kulazwa mara kwa mara ni mlango, utasa ni mlango, mauti ni mlango, uharibifu ni mlango. Yuko huko, yuko huko, aliingia yuko huko, aliingizwa yuko huko, aliingizwa yuko huko, aliingizwa yuko huko. Tuna watoto hawasikii, hawana heshima, hawana adabu. Huo ni mlango, huo ni mlango, huo ni mlango. Wewe unajua zaidi, mimi nakupanulia kidogo. Endelea, panua kuongea. Wewe ukiwa unaongea nitanena kwa lugha. Wewe unajua vya mme wako, wewe unajua vya mke wako, unajua cha baba yako vizuri, unajua cha mama yako vizuri, unajua cha kaka, unajua cha dada, unajua kwenye huo ukoo vizuri, unajua kwenye hilo kabila vizuri. Tembea, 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 ingia kila mahali. Karamandarabasatarabakoria. Na nena kwa lugha ili utamke mambo mengi, maana mimi sinayo hapa. Ramandoro bosira ndio rimandara basandea andirima andirimande andirimandara mandiri andirima andelemendi endirima endirima baba na pale ingia, amekwambia ingia na pale rinda rinda lama lama ndire lemendara manda andiribo andendende lipo andindindi likandaya mtoto wake wa kike ndio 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 mtoto wake wa kiume ndio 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 maisha ya mume wake maisha ya mke wake ndira mandara mandi darabababaseta satiri mandara kako satiri mandiri bapapa kandirimo shopo shapa ekeke akikika kaka atandiri mokopo opapa papate tete likotita titiri katandea atitiri katatata atete likototali tirilikandara bakande tirilikandara bakora tirilikindirikandira andaramande andirimonda andirimandira kule kule aliko nje ya nchi kandirimondarabasa yuko shuleni kandarabasira kenderebosa kilabu cha pombe indirimanda andirimandira andirimandarabako ramandiri mandi lamanda mandira lamandira mendira lamandalala rikakakakaka rikikikirikasata andirimo andirimande andirimandarabako tabia mbaya anderebosha ikikiri andarabakaya andaramakinderebesha kindirimandarabasapa uzinzi wa jinsia moja, anatazama ngono tu, anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe, karabo shekeri andarabasapa, anapigana, anapiga, ni mgomvi andarabako shekeri andarabasata ramandiribako lamandarabakoria ramandarabasaka, anapenda kwenda kwa waganga, anapenda kwenda kwa waganga, anapenda kuabudu miungu, anapenda kuinamia mizimu, anapenda, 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 anapenda. Huo ni mlango. Endelea, endelea. Ana hasira zenye hasara, ana maneno machafu, ana mdomo mchafu, ana lugha chafu. DAMU_YA_YESU. Tunapotakasa malango, tunawaondoa waliopata uhalali, waliopata uhalali, wanaomiliki huo mlango, waliokaa kwenye huo mlango, walio wachawi, walio waganga, walio washirikina. Shetani hafanyi kazi yoyote mpaka amepata mlango wa kuingilia na kutokea. Huo ndio mlango aliomwekea aweze kuingia yeye na wachawi wake, anaingia yeye na waganga wake, Fundisha hayo, amemwekea hiyo kiu ya pombe, kiu ya sigara, ameweka magonjwa, amepanda laana, ameweka vifungo. Kanda ramasika rabakoria, kanda ramasika rabasata, kanda rabashanda rabasira, anachumbia chumbia, anaacha. Ameoa wa kwanza akaacha, hatulii, ana utulivu. Korobosika, koroboshata, korobosanda rabasika. Haya, mwambie Yesu, ingia, ingia kwenye hayo malango yote. Ingia kwenye malango ya ulevi, pambana na mapepo ya ulevi, pambana na nguvu za ulevi. Mwambie Yesu, ingia, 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 ingia. Pambana, vunja, haribu, pambana, vunja, haribu mapepo, nguvu za giza, wachawi waliomshikilia, waliomkamata kwenye huo mlango, marafiki wabaya. Mwambie Yesu, ingia kwenye mlango wa pombe, kamtoe. Ingia kwenye malango ya zinaa, kamtoe. Ingia kwenye malango ya ukahaba, malango ya umalaya, kamtoe. Ingia kwenye malango ya umaskini, alikowekwa mama, alikowekwa baba, maisha yako yamewekwa. Mwambie Baba, toa. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ameshaingia. Mfalme wa utukufu anapambana, anapambana kwa ajili yake, anapambana kwa ajili yake, anapambana kwa ajili yake. Hey, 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 ndio, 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 ndio. Anapambana, anakata minyororo, anavunja laana, anapambana, anakausha hiyo kiu, kiu ya uzinzi, kiu ya ulevi, kiu ya kuvuta sigara. Anapambana Yesu. Mwambie Baba, pambana, yatosha. Atolewe, atolewe, atolewe. Wewe ni Mungu uniinuae kutoka kwenye malango ya mauti. Ainuliwe, atolewe kwenye malango ya ulevi, malango ya uzinzi. Nenda namna hiyo, taja alicho nacho, ainuliwe, atolewe. Mwambie Baba, kamuinue, kamtoe kwenye malango, kwenye malango ya ulevi, malango ya pombe, malango ya uzinzi, malango ya lugha chafu, malango ya mauti, malango ya magonjwa. Taja huo ugonjwa, taja huo ugonjwa, taja huo ugonjwa, kifua kikuu, kansa, macho, kichaa, kandarabosika, kandarabasandarabakara, na kuachilia uweze kusema anaumwa nini, ainuliwe, atolewe kwenye mlango wa mauti, mlango wa ugomvi, mlango wa mateso, mlango wa laana, mlango wa miungu, malango ya madhabahu za waganga, malango ya madhabahu za wachawi, malango ya kuzimu, malango ya shetani yaliyojengwa, yaliyowekwa kwenye mito, kwenye milima, baharini, kwenye mabonde, njia panda, kwenye makaburi. Ainuliwe, atolewe, ainuliwe, atolewe. Mwambie Baba, ainuliwe na kutolewa. Malango ya mpinga Kristo, malango ya sinagogi la shetani, karabobosa tarabosa ta. Bado, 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 mbona unaomba kidogo? Mbona unaniangusha mama? Mbona unaniangusha baba? Karabosha tarabo shekerebo sandaraba. Fungua mlango wa pale hospitalini, mwambie Baba, ingia, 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 ingia kwenye kile chumba. Wale wanafunzi walimuingiza Yesu kwenye lile darasa, kwamba akiingia leo mwalimu kwenye hili darasa hatakuwa na hasira, ataokoka. Endelea, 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 endelea. Akiingia kwenye malango ya familia, akirudi nyumbani kwako, hiyo kiu haipo tena, hiyo laana haipo tena, hayo mapepo hayapo tena. Mwambie Baba, kwenye malango ya shetani yamo na mapepo, ziko na nguvu za giza, wako na wachawi na maajenti na makahaba na wapenzi wake, malaya alio nao, wazinzi wenzie, kakakakakakakaripopoporika shekerebosa ndarabasiki rikakakandarabakoria, watoto wetu wa kike ndirikandarabasaka ndirika ndirika irikandarabakanda andiribose kerebesa andiribosha ndarabasiriribo siriribo siriribo. Anatoka, anatoka leo, anatoka leo, anatoka sasa, anatolewa sasa, anatoka sasa, anatoka sasa. Wanamwachia, wanamwachia huyo huyo huyo, binti yako, kijana wako, mume wako, watoto wako, familia, ukoo wako unaachiliwa. Shetani achia, waganga achia, wachawi achia, mizimu achia, miungu achia, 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 achia. Pambana, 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 mfalme wa utukufu, hodari wa vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana nao, pigana nao. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Anza kuyang'oa waliompandia. Roho ya ulevi, nenda namna hiyo, mwambie Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Roho za magonjwa, roho ya kansa, kisukari, presha ya kupanda, presha ya kushuka, laana mbalimbali, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, kwenye bandama, kwenye mifupa, kari ya ndarabako, tumbo lake linabeba mapooza, linazaa mapooza, linabeba mauti, tumbo la chakula, utumbo mpana, utumbo mwembamba, shekerebosata shandarabosira. Mwambie Baba, ingia, toa. Bado kazana, kazana. Watoto wako wako wapi? Anazurula tu, hasikii, halali nyumbani, hata hujui yuko wapi. Mwambie Baba, mfuate huko. Wewe ni mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu anakutoa huko, binti yangu. Mfalme wa utukufu amekuja kwako. Nenda na hilo neno, nenda na hilo, nimwambie leo leo, mfalme wa utukufu ameingia kwenye malango yako. Mtoto wa kiume taje jina, mtoto wa kike taje jina, malango ya mme wako taja jina, malango ya mke wako taja jina. Mfalme wa utukufu ameingia, anakutoa. Mwambie Yesu, pigana na wachawi waliomkalia, waliomfunga, waliomtesa, wanammiliki, wanamtawala, wanamtumia watakavyo. Leo ni mwisho. Uliingia hekaluni, ulitandika, ulitandika na kupindua meza. Tandika wachawi, tandika waganga, tandika waliomshikilia, tawanya marafiki wabaya, pangua, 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 tenganisha, pangua, pangua, tenganisha kila roho ya mateso ing'olewe kwenye kichwa, ing'olewe kwenye macho, ing'olewe kwenye kinywa, ing'olewe kwenye mwili, ing'olewe kwenye moyo, ing'olewe kwenye nafsi, katika damu ya Yesu. Haya, achilia na moto, achilia na moto. Teketeza wachawi Bwana Yesu kwa moto wako, teketeza mapepo kwa moto wako, teketeza ulevi, teketeza uzinzi, teketeza ukahaba, teketeza umalaya, teketeza lugha chafu, teketeza maneno mabaya, teketeza ugomvi, teketeza laana, teketeza vifungo, teketeza wachawi waliomkamata, waliomshikilia, wanaomtesa, marafiki wabaya na uganga wao na uchawi wao. Wengine wanapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tunafungua hayo malango ya waganga. Yesu ingia. Nenda, nenda kwa uganga wa kienyeji, pita, pita, pita huko, pita huko, pita huko, pita huko, pita huko, ulienda, ulipelekwa, pita huko, pita huko, pita huko, wanaenda sisi bila kujua, pita huko, pita huko, pita huko. Mwambie Baba, namtoa kwenye malango ya mganga wa kienyeji, atolewe kwenye lango la mganga wa kienyeji, atolewe kwenye hiyo sadaka, atolewe kwenye hiyo madhabahu, atolewe kwenye uganga, atolewe kwenye ushirikina, atolewe, atolewe akili yake, mwili wake, moyo wake, nafsi yake. Sasa, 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 sasa. Kandarabo shakaraba, mfalme wa utukufu, hodari wa vita, ameyaingia malango ya wachawi kwenye ukoo, malango ya washirikina kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, kwenye mtaa wako, kazini kwako, ofisini kwako, kwenye biashara, kazini kwako, kazini kwako, kazini kwako. Yesu aingie, Yesu aingie, hodari wa vita, Bwana wa majeshi, Yesu aingie, chumba kwa chumba, Kiti kwa kiti, mlango kwa mlango, meza kwa meza, nyaraka kwa nyaraka. Kiriandarabako, shenderebesata, satayandiriboko, setariandarabaka. Wanaokuloga kazini wapigwe, watolewe. Wanaokuonea wapigwe, watolewe. Wanaowanga wote wapigwe, wapigwe. Akipigwa na Bwana ramandarabasira, kipigo cha Bwana wa majeshi. Kwa damu ya Yesu, ingia katika ulimwengu wa roho. Fungua mlango unaitwa neno. Fungua mlango unaitwa Injili. Fungua mlango unaitwa wokovu. Kama taingiza, kama taingiza huko, kama taingiza huko. Saa imefika, tunawaingiza kwenye mlango unaitwa neno, kwenye mlango unaitwa Injili, kwenye mlango unaitwa wokovu. Kazana, bado dakika chache nitamaliza.
Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua huo mlango wa wokovu, fungua huo mlango wa injili, fungua huo mlango wa neno. Endelea kufungua, fungua, kamata, ingiza, kamata baba mwingize, kamata mtoto mwingize kwenye mlango unaitwa wokovu, kwenye mlango unaitwa neno, unaitwa injili. Mwambie Yesu, leo nakamata huko, naingiza kwenye huu mlango unaitwa neno, unaitwa injili, unaitwa wokovu. Namkamata kaka, namuingiza kwenye mlango wa wokovu, namkamata huyo kijana, namkamata baba, namkamata mama, namkamata baba. Kamata, kamata, kamata kila moja, kamata, kamata kwenye ukoo wako, kamata kwa jina, peleka kwenye mlango wa wokovu, wa injili, wa neno. Aingie huko, aingie huko, aingie huko. Kamata kwa jina, kamata, waambie wewe na kukamata mwanangu, na kukamata Musa, na kukamata Elia, na kukamata, na kupeleka na kuingiza kwenye mlango unaitwa wokovu, unaitwa injili, unaitwa neno. Kamata kwa jina, peleka, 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 waingize huko, watumbukize huko, waingize huko, watumbukize huko kwenye mlango wa wokovu, mlango wa injili, mlango wa neno. Jioni ya leo malango yamefunguka, ni kazi kuwachomoa na kuwapeleka huko, peleka huko, peleka huko, peleka huko, wazamishe huko, wazamishe huko, wapeleke, wapeleke. Kamata shangazi, kamata mjomba, waambie leo na kuingiza kwenye mlango unaitwa wokovu, unaitwa injili, unaitwa neno. Penda huko, nenda huko, sukumiza huko, wasukumizie huko, hata kama wataki. Leo neno lako litatenda kazi kwa nguvu ya Mungu, wasukumizie huko ndani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, wanaingia katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Amen. Najua ukienda nyumbani utajiongeza zaidi. Ndiyo, ameingia, usiwe na wasiwasi. Kamata sadaka. Tulisema tukiwaingiza tunawatamkia tumeufunga huo mlango, watakaa huko siku zote za maisha yao. Sisi tunaweza kufunga, sisi tunaweza kufungua. Inuka na sadaka yako. Yesu ametenda na amejibu kwa haraka. Ukiona bado, kazana kusema. Dumu sana katika kuomba, katika kuliombea jambo hilo hilo mara kwa mara. Amen. Waliokaa tafadhali tusimame. Sema, Bwana Yesu, kwa sadaka hii, kwa imani inabeba neno lifuatalo. Sadaka hii leo imeruhusu mlango wa neno, mlango wa injili, mlango wa wokovu. Nimeufungua, nimewaingiza niliowaingiza leo. E Baba, nawafungia huko wasitoke siku zote za maisha yao. Na mlinzi wa huo mlango anaitwa Yesu mwenyewe. Kuanzia leo, kwa sadaka hii natamka ya kwamba nimewaweka kwenye malango, nimewafungia kwenye malango haya, hawatatoka, watakaa huko siku zote za maisha yao, wataishi humo ndani Siku zote za maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, tamka, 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 mwambie Baba, leo nimekuweka kwenye huo mlango, hautatoka. Na mlinzi wa huo mlango anaitwa Yesu mwenyewe. Utaishi huko siku zote za maisha yako. Nimekuweka kwenye mlango wa Injili, nimekuweka kwenye mlango unaitwa neno, nimekuweka kwenye mlango unaitwa wokovu. Hautatoka huko siku zote za maisha yako, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea, bado, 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 sema, sema, sema na ukoo, sema na ofisi, sema na kanisa, sema na binti, sema na kijana, sema na mume, sema na dada, sema na kaka, sema na maisha yako. Endelea kusema.
Endelea, endelea, endelea kumtamkia, endelea kumtamkia ya kwamba nimekuweka huko, hautatoka tena. Maana mlinzi wa hilo lango ni Yesu mwenyewe, anaketi langoni, anakulinda wewe baba ulioingia ndani, ulioingia ndani, shangazi niliyekuingiza, hautatoka kwenye lango linaitwa Injili, lango linaitwa wokovu, lango linaitwa neno, hautatoka humo ndani. Kazi yako haitatoka humo ndani, biashara yako haitatoka humo ndani, mume wako hatatoka humo ndani, mtoto anayesumbua hatatoka humo ndani, maana Yesu mlinzi yuko langoni, anamlinda huyo mtoto, hatatoka, hatatoka. Mwambie hautatoka wewe, maana mlinzi Yesu yuko mlangoni, hautatoka, hautatoka mpaka mapenzi ya Baba yatakapotimia. Nimekuweka ndani ya lango yaitwa neno, inaitwa Injili, inaitwa wokovu. Hautatoka, hautachomoka, hautatoka, hautachomoka. Na mlango umefungwa na Yesu mwenyewe, mlango umefungwa na Yesu mwenyewe. Wewe kijana hautatoka, kijana unayesumbua hautatoka, binti unayesumbua hautatoka, hautachomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo.
Haleluya. Amen. Tunaweza tukakaa katika uwepo huu wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Wakati huu tutakwenda kumtolea Mungu sadaka. Kumbuka kesho ndio mwisho wa semina yetu na tutaanza mapema kabisa. Kesho ni Jumapili. Tuna mambo mengi pia ya kuombea. Mwalimu atasimama saa 10. Bwana asifiwe sana. Amechelewa sana, ni saa 10 atasimama kesho. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi ile saa 8. Tutakuwa tunamsifu Mungu hapa, na ikifika saa 10 mwalimu atasimama. Kwa wale ambao wamechelewa, kesho tutakuwa na sadaka maalum kama tulivyotangaziwa. Ziko bahasha ambazo nyeupe. Kama hujapata bahasha, unaweza ukanyosha mkono, wahudumu wakakuletea bahasha hapo hapo ulipo, na unaweza ukamleta na mtu mwingine pia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya sadaka na tukuombe baraka za Mungu unapoondoka mahali hapa kuelekea nyumbani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo Bwana umenesema nasi jioni hii ya leo. Sante kwa sababu umelituma neno lako Tanga ili lipate kutuponya na kututoa katika maangamizi yetu. Tupe basi neema ya kuyaweka katika matendo yale yote ambayo tumeyasikia. Tunapoenda kutolea Baba, tunaomba ukambariki kila mmoja ambaye atanyosha mkono wake kutolea. Na tunapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani kwetu, Baba, tunaomba ukatembee na kila mmoja katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Basi stage band watakuwa naimba, wakati huo tutakuwa tunatoa na tunaelekea majumbani.